Kuna watu ambao Elfazi anasema muulize Suma Mnazaleti, wasanii wa Kigoma huwa wanafeli wapi kwenye kushikana mkono na kutoboa pamoja.
Eh.
Lakini pia hili ni swali ambalo mi pia naweza nikawa nalo kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kwamba wakati niko Kigoma kwenye Bongo Star Search msimu huu uliopita, ambapo tulirudi Kigoma, moja kati ya stori za wasanii wa kule nyingi ni kwamba mabrother mkishafika mjini hamwakumbuki wa home.
Eh.
Meanwhile talent nyingi sana ambazo zinatokea Kigoma. Wewe hii unaionaje?
Kwamba kwa nini watu wa Kigoma hawapendi kushikana mkono kusapotiana.
Yani na ukishatusua uendi kubeba yoyote wa Kigoma, you know?
Ameulizia Kigoma labda kwa sababu ina majina makubwa kwenye industry, akina Chege, akina Nasibu, akina Ali na wengine wengi, akina Omi. Lakini mi nadhani sio hao tu, hata makabila mengine na watu wengine ambao hawatoki Kigoma wakitoboa nao pia ngumu sana kurudi kwao kuwashika watu. Tumeona kwenye industry watu wengi wametoboa. Mario nadhani sijui ni Mdengereko, sijawahi kumuona kaenda kumchukua mtu Rufiji au Ikwiriri.
Kwa nini inaonekanaga
Kwa hiyo mimi nadhani ni industry nzima iko hivyo, japokuwa ameuliza kwa Kigoma. So hizo ni tabia za watu labda binafsi, lakini naona watu wa Kigoma wanashika watu, labda wanachelewa kwenda kuwachukua watu wa Kigoma.
Kwa Harmonize unaweza kusema hapana.
Nimeona Ali ana vijana pale kutoka Mwanza na maeneo mengine, Nasibu nimeona na watu wengine kutoka mikoa mingine.
True.
Sio lazima ya Kigoma.
Nadhani sio lazima awe Kigoma, sio lazima awe Kigoma.
So it's like Kigoma. Yeah, entitlement.
Na nadhani wamesikia pia, kama wamesikia bana, wasanii wenzangu ambao mna asili ya Kigoma, nyumbani kuna vipaji, watu wanauliza kwa nini hamtaki kuwashika mikono.
Lakini pia walioko nyumbani nao wasitegemee kushikwa mikono, sababu hakushikwa mkono yule wa kwanza ili aseme alishikwaga na.
Kabisa, yani kabisa, hilo ni jambo la muhimu.
Pambania kombe.
Inabidi uanze kuchukua hatua. Kwenye kila mtu unayemuona amefikia malengo alianza kuchukua hatua.
Yes, haya.
Leo Kennedy uko hapo, kuna hatua ulichukua, Mina, Adamu, unaelewa yani lazima
uko sahihi kabisa.
Yeah.
kwanza ujitoe mwenyewe. Huwezi kutimiza malengo yako kwenye maisha kama wewe mwenyewe hujajitoa. Lazima ujitoe kwanza, alafu watu wakisha kuona unajitoa then ndo wanakupa nafasi.
True. True.